Tumejenga tenki la lita 700,000 hapa ambalo litapeleka maji Muheza. Mpaka sasa mradi unaendelea vizuri, umefikia 98% na wananchi wa Muheza wanapata maji pamoja na maeneo ambayo mradi umepita. Na mradi ulikuwa unagharimu kiasi cha bilioni 1.5. Mpaka sasa hivi unahudumia wananchi zaidi ya 1500 ambao wako Muheza pamoja na maeneo ambayo mradi umepita. Na tulikuwa na changamoto ambazo zilikuwa zimesababishwa na uchelewaji wa malipo, lakini tulishafanya mawasiliano na wizara na inaendelea kuwalipa na kukamilisha malipo yaliyobakia ili waweze kukamilisha mradi. Na mpaka sasa hivi mradi unaendelea vizuri kama mlivyoona, tunapampu maji yanafika vizuri. Mradi almost kama umekamilika, upo tu chini ya maangalizi. Tunaendelea kuobserve sasa kama kuna changamoto zozote tunazitatua, lakini mradi kwa sasa umekamilika.
Bado kuna changamoto Muheza upatikanaji wa maji, maana tunategemea binadamu akipata maji basi apate angalau masaa 12 ambayo yuko macho yawe yanaweza kutoka maji mabombani. Kwa hiyo kuna maboresho mengine pia yatahitajika pia kufanyika, kama sio kubadilisha bomba. Ya kwanza ni kubadilisha, kuongeza ukubwa wa bomba linalotoka hapa kwenye tanki liende Muheza. Hiyo ni critical point kuhakikisha maji Muheza yanafika sawa sawa. La pili ni kukarabati miundombinu ya maji ambayo iko Muheza pale Muheza mjini, ile miundombinu ni ya zamani.
Yule wa kule ni huyu hapa na wa hapa.
Kwa hiyo lazima phase 2 iingie kwa ajili ya ukarabati ule ili wananchi wa Muheza waweze kupata maji ya kutosheleza, lakini pia na ile miundombinu inayotorosha maji basi isiweze kutorosha maji.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuahidi mwaka 2015 kwamba angeshughulikia tatizo la maji katika mji wetu wa Muheza na vijiji vyake ambavyo maji yatakuwa yanapita kutokea kwenye main bomba. Lakini pili, tumshukuru kwa kutekeleza kwa vitendo miradi ambayo tumeitembelea leo, kwa maana mradi wa kutokea kwenye chanzo cha maji pale Tanga Jiji kuja Pongwe na huu mradi ambao unatoka hapa Pongwe kuelekea sasa Muheza mjini unagharimu jumla ya fedha za Tanzania bilioni 4 na milioni 100. Ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo mradi huu wa bilioni 1.5 kama alivyosema engineer umekamilika kwa asilimia 92, 95. Kwa huko kwenye matazamio. Lakini mradi ambao ndio unatoa kwenye chanzo cha maji kuja hapa uko kwenye asilimia 75. Kwa hiyo bado haujafikia malengo ambayo rais wetu alikuwa anatarajia. Kwa hiyo matarajio yetu, na kama ambavyo wameeleza wataalamu wa Tanga UWASA, ni kuhakikisha mkandarasi sasa anakamilisha sehemu iliyobakia asilimia 25, na kipande kilichobaki sio kikubwa sana, kwa maana zile mita 800 kulaza mabomba, lakini pia kuconnect mabomba kwenye tenki la maji, lakini pia kuunganisha na zile pointi ambazo watakuwa wameziweka kwa ajili ya ukamilishaji. Kwa hiyo hili ni agizo la serikali, na tungependa sana wananchi waanze kupata maji ya uhakika. Maji yanayopatikana sasa hivi yanakuwa ni ya mgao kati ya Pongwe upande mmoja, lakini pia na Muheza upande mwingine. Kwa hiyo kwa wiki siku tatu zinabaki kwa ajili ya Muheza na siku tatu zinabaki kwa ajili ya Pongwe. Na kwa sababu wananchi bado watakuwa wanahitaji maji kila siku, kwa hiyo itakuwa ni tatizo kubwa sana upatikanaji wa maji katika haya maeneo mawili. Kwa hiyo niwatake Tanga UWASA msimamie, lakini pili, leo hii nitaongea na mkandarasi wa Peritas, lakini pia nitaongea na katibu mkuu wa maji, tuone hicho kifungu cha pesa ambacho kimebakia aweze kulipwa ili mabomba yaweze kupatikana na kuja kumalizia hiyo kazi. Tungependa sana wananchi wa Muheza, wananchi wa Pongwe waende kwenye kupiga kura maji yakiwa yanapatikana. Na ndio dhamira ya rais wetu, na ndio dhamira ya serikali ya awamu ya 5, na ndio dhamira ya Chama cha Mapinduzi. Tungependa wananchi waweze kuona faida ya kumchagua Rais Magufuli. Tungependa Watanzania waendelee kuona faida ya kumpa miaka mingine mitano ambayo sasa itatupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ya kimaendeleo. Nirudie tena kuwapongeza kwa usimamizi mzuri. Matumaini yangu ni kwamba eneo na lililobakia na kiwango kilichobakia basi mtamsimamia kwa karibu, mkandarasi aweze kukamilisha kwa wakati. Tusingependa maji yaendelee kutoka kwa mgao, siku tatu Muheza, siku tatu Pongwe. Tungependa mabomba haya au laini hizi mbili ziwe tofauti kama ambavyo mlipanga, laini ya Pongwe iwe tofauti na laini ya Muheza iwe tofauti, ili wananchi wetu waweze kupata maji ya uhakika. Kwa hiyo rai yangu na maelekezo yangu ya serikali, mkandarasi akamilishe mradi huu kwa wakati ili wananchi waweze kupata maji kwa wakati.
Binafsi tunaweza kusema Tanga Jiji tunapata maji kwa asilimia kubwa, karibu 97 hivi. Isingekuwa jambo jema sana kwamba majirani zetu wanakosa maji na sisi maji haya kwa kweli, na sisi sio kwamba tunayazalisha sisi, Toka wilaya nyingine yanapita na kuja Tanga jiji. Sana sana sisi ndio tuna mitambo pale ya kusafisha. Kwa kweli kwa muda mrefu sana ilikuwa si jambo linalopendeza sana kwamba maji yanatoka Muheza, yanatoka kwenye milima huko, anatunza wenzetu, hapo nakuja na treated Tanga, sisi ndio tunafaidi. Sasa kwa sasa hivi faida ambayo sisi tumefaidika na kwa muda mrefu sasa inasambazwa kuwa ni faida kwa wenzetu. Mradi huu unafaidisha zaidi Muheza, lakini mimi kwa kweli inakuwa ni furaha kubwa sana kwamba angalau na wenzetu wanapata, hasa ukizingatia kwamba mradi wenyewe hasa hasa unatengenezwa ndani ya wilaya ya Tanga ndio wanakuja hapa, lakini vile vile sisi tunapata maji kutoka wilaya ya Muheza.
Upatikanaji wa maji katika wilaya ya Muheza kwa vijijini mpaka sasa ni 65%, na kuna maeneo ambayo hapatikaniki maji na wala hakuna vyanzo kabisa vya maji. Mfano kata ya Komkabala, ukienda kijiji cha Tanga huwezi kuchimba kisima wala hakuna mto wala hakuna chanzo chochote cha maji. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo ndani ya wilaya ya Muheza huwezi kupata chanzo cha maji. Lakini hili tunategemea kama alivyosema injinia kwamba pengine maeneo hayo bomba linaweza likafika na wakapata maji kupitia mradi wa kutoka Pangani na maeneo mengine yote ambayo hayana vyanzo vya maji. Lakini kwa mjini pale Muheza upatikanaji wa maji kwa kipindi cha kiangazi ni 18%, ni sawa na kama hakuna maji, na kipindi cha mvua ni 34%, na kwa sababu tunao ule mradi unaotoa maji kutoka kwenye milima ya Magoroto. Sasa kama alivyosema mtaalamu, kwa kupata mradi huu sasa hivi utaweza kutuongezea 34% nyingine. Lakini ni wazi kabisa pamoja na hiyo 34% kipindi cha kiangazi bado uhaba utakuwa uko pale pale, kwa sababu mradi wa Magoroto utakuwa hauwezi kuleta maji ya kutosha, na tunaweza tukajikuta tukawa tuna 52% tu ya upatikanaji wa maji pale Muheza.
Yes, naweza nikaandika na.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana, na kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Muheza tunashukuru sana serikali na tunamshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha na kuhakikisha mradi huu unajengwa ili kuweza kuondoa